Naitwa Dr. Pendo Mwashota, ni mratibu wa dawati la jinsia katika Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa. Kwanza kabisa leo ni siku ya mapumziko, kwa hiyo ni rahisi pia kwa kila mmoja aliyealikwa aweze kushiriki kwenye mdahalo huu kuweza kushiriki. Na swala lililopelekea kufanya mdahalo huu kwanza ilikuwa ni agizo toka wizarani, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kwamba tufanye mdahalo kuhusu mmomonyoko wa maadili nchini. Na huu mdahalo unahusu mmomonyoko wa maadili nchini ni suala la msingi sana kujadiliwa katika, yani kwanza katika taasisi, katika makundi mbalimbali ya jamii, kwa sababu ni suala ambalo linamgusa kila mmoja, mtu binafsi, familia, jamii, taasisi mbalimbali na makundi tofauti tofauti, kwa sababu tunaposema mmomonyoko wa maadili, unapotokea mmomonyoko wa maadili ni kama unaua watu binafsi, familia pia, taasisi, hata taifa, kwa sababu mlengo wa mmomonyoko wa maadili ni kuleta vifo, unaharibu ustawi, unaharibu naweza nikasema hata mafanikio pia, kwa sababu ili mtu binafsi afanikiwe ni lazima awe mtu anayezingatia maadili, na ili familia iweze kustawi, kufanikiwa, ni lazima iwe pia familia inayozingatia maadili. Ikiwa tuna mmomonyoko wa maadili tayari ni tatizo. Hata taasisi pia, makundi mbalimbali ya kijamii, kukiwa na mmomonyoko wa maadili tayari ni vifo vya taasisi husika na jamii husika.